Hii Sirari wamepita watu wengi sana. Alikuwepo mtu hapa anaitwa Mamba. Miaka hiyo mimi nasoma shule ya msingi, naye alipita, aliondoka. Hata ukae hapo miaka 20 unalindwa na mtu yoyote, miayo utaondoka, lakini sisi tutakufa, tutazikwa hapa, ni kwetu hapa. Kwa tafadhali sana bwana, usilinde vibaka, unaonea watu wengine, na ukitaka mimi nitakuanika. Na sasa hivi huna uwezo wa kunifanya chochote. Hapa nilipofika miayo, ukinigusa kelele yake ni balaa. Yaani ni hatari. Na ndio mambo ya Mungu hayo sasa. Ulishiriki hapa, ukaiba uchaguzi wangu, ukaleta fujo, umefanya nini? Sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa Chadema bara nchi nzima. Na niko hapa Sirari sasa. Na lazima unilinde, nikitoka hapa uniongoze naenda nyumbani. Hilo ni jambo dogo nilitaka kusema kwa sababu ya dhuluma. Haya mambo ya dhuluma yananikera sana. Hebu fikiria hivi, kwa mfano, mzee kama Dr. Slaa, mzee wa miaka 76, amekuwa mbunge miaka 15, amekuwa katibu mkuu wa Chadema, amekuwa balozi, unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza. Yule mzee kwa umri wake, mimi nimeenda kumuona Segerea, ni mzee sana, miaka 76. Hivi akikufia Rais Samia, unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu, kifo chake natural? Wewe umemshikilia ndani. Leo ukaamka wakakwambia Dr. Slaa is no more akiwa gerezani. Unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Hebu fikiria wewe ukionewa. Na huu uonevu ndio unaendelea matabaka kwenye nchi hii. Kuna watu ambao wakikosea hawaguswi, wengine hawajakosea wanaguswa. Matabaka kwenye matibabu, matabaka kwenye elimu. Elimu anayosoma mtoto wako sio elimu anayosoma mtoto wa waziri. Matibabu unayotibiwa ukienda kituo cha afya tulichokiacha hapo, kunguni tupu, hakuna madawa. Alikuwa anazungumza hapo wakili Matata, anasema mama endihikire zamani umuntu nagatuniri kuivora endi muhinana kwa sababu hakukuwa na operation. Uongo kweli? Leo Mungu kwa sababu Mungu, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.